Hili ni eneo la Coco Beach jijini Dar es Salaam, eneo ambalo limezoeleka kwa biashara mbalimbali hususan ya chakula. Lakini sasa hali imekuwa ni tofauti baada ya wafanyabiashara hao kuamuriwa wahame katika eneo hili kupisha ujenzi wa kupanua eneo hili. Lakini kufuatia hilo, meya wa Kinondoni amefika hapa kuzungumza na wafanyabiashara hao ili kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga baada ya kuambiwa wahame. Kwa mujibu wa meya, tayari mkandarasi anayetakiwa kutekeleza mradi huo ameshakabidhiwa rasmi na wanatakiwa kukamilisha ujenzi huo ndani ya kipindi cha miezi 6. Hivyo wafanyabiashara wanatakiwa kuondoka ili kupisha ujenzi huo.
Kwa mwezi mmoja na nusu ni mdogo sana. At least basi kama kuna sehemu wangetuandalia hiyo ambayo wanatuambia, wangeiandaa kwanza, alafu sisi wakati tunatoka huko tunaenda huko tunakuta sehemu zishafanyaje, zishaandaliwa.
Nachoomba manispaa kama manispaa pamoja na afisa biashara na wote tulikuwa kwenye kikao hiki wakae walijadili na waliangalia kiundani, wataweza kutusaidia vipi sisi kutuandalia makazi mapya kule.
Hatuwezi kuwa tunauza miogo, tunauza mishikaki, halafu vumbi, greda la kuangua, unakoswa koswa na doza, unakoswa koswa na eskaveta, unakoswa koswa na matofali. Hilo itakuwa sio eneo la biashara. Kwa hiyo lazima hapa pafungwe.
Hata hivyo, Meya Sitta amesema kuwa tayari wameshaandaa eneo mbadala kwa ajili ya wafanyabiashara hao na wataandaa utaratibu mzuri kabla ya wafanyabiashara hao kuingia kuanza kazi rasmi.
Mkiamua muende pale kwenye kituo cha polisi pale, si mnapajua pale? Mnaenda mpaka inakutana na barabara kule kwenye maua kule. Barabara ndefu ile. Sawa? Kuna parking ya kutosha, polisi wako pale, watu wa masoko wa manispaa wataenda kuwaonyesha lile eneo. Sawa jamani? Mwanze kuhamisha vitu taratibu. Mwezi mmoja na nusu, tarehe 5 mwezi wa 11 mkandarasi anapiga bati, anaendelea kuwatengenezea huko. Sawa jamani?
Eneo la Coco Beach lina zaidi ya wafanyabiashara 200 ambao kwa sasa inawalazimu kuhamia katika eneo lingine kwa ajili ya kuendelea na kazi hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.